Baada ya taarifa tuliokuletea hivi karibuni kuhusiana na mwanaume mmoja aliyejulikana kwa jina la Isaac Kamaja aliyedaiwa kumuua mkewe kwa kumpiga na kisha kumfukia kwenye shimo la choo ili kuficha ushahidi, huku sababu ikitajwa kuwa ni wivu wa mapenzi, katika eneo la Mpunguzi, mtaa wa Nyerere, jijini Dodoma, ambako Isaac alitekeleza tukio hilo usiku wa kuamkia Jumapili ya Juni 29 mwaka 2025. Tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa, yeye kaibua mapya mengine ambayo yanahusiana na tukio hilo.
Siku ya Jumapili majira ya saa 9 alasiri, mtuhumiwa aliniita nikiwa natoka mazingira nyumbani kwangu naelekea kutembea huko. Akaniita mwenyekiti, nikasimama, akaja anakimbia. Alivyofika, cha kwanza aliniambia, mwenyekiti, samahani, nataka nikupe taarifa kwamba mke wangu ametoroka. Nikamuuliza ametoroka mazingira gani? Akaniambia yeye alitoka asubuhi saa 12 akaenda shamba kumwagia. Alivyorudi saa 3 asubuhi akakuta mwanamke hayupo nyumbani. Alivyowauliza watoto wakamwambia kwamba kaenda kwa jirani kwenye pombe. Kakaa mpaka saa 4. Ilipofika saa 4 bado hajarudi, akabidi afuatilie kwa jirani akamwangalie, akakuta kwamba hayupo. Alipomkuta hayupo akarudi kuuliza uliza, akauliza kwamba pombe imeiva wapi sehemu nyingine, akapata sijui kwa jirani gani kuna pombe, ikabidi aende. Alivyoenda mazingira yake hakumkuta. Baada ya hapo alidai kwamba kuna mwananchi alimwambia kwamba mke wako tulimuona kabeba ndoo anaelekea maeneo ya Bombani huko. Akarudi. Alivyorudi ndani kuangalia akakuta baadhi ya nguo zake hazipo. Akaashumu kwamba huyu ni mwanamke kafanyaje, kaeka nguo kwenye ndoo kafanyaje, katoroka. Mimi nikamuuliza swali, je, mlikuwa labda na hela na nini? Anaweza kaa alipata nauli, maana kwao tunasemaga mbali. Yeye alichonijua alisema bwana, kuna muda alishaanza kuuza pombe, kwa hiyo nahisi alikuwa na meki. Alikuwa na meki hela, kishapata nauli, naona atakuwa kaenda kwao. Nikamwambia vipi ndugu zake umewauliza labda kafika au hajafika? Akanambia nimewapigia simu ila wameniambia kule kwao hajafika na kule kwao ni mbali kufika labda siku ya pili. Nikamwambia sawa, mimi taarifa nimeipokea, ila cha kufanya kesho kama atakuwa hajaonekana siku ya leo mpaka kesho, naomba uende kituoni ukatoe taarifa. Akanambia sawa. Tukawa tumeachana kwa mazingira yale. Kesho yake akaenda polisi akatoa taarifa alivyokuwa ananiambia kwenye simu. Akaenda polisi akatoa taarifa, wakamwambia asipoonekana mpaka leo, hapa leo urudi, asipoonekana kesho tena urudi. Ndio siku ya Jumatatu hiyo. Jana Jumanne akaenda tena. Alivyoenda wakampa arabia kufanyaje ya kumtafuta mke wake. Akarudi. Kulikuwa na mazishi nyumba ile pale jirani, kulikuwa na msiba. Akanipigia simu alivyorudi mida ya jioni ya saa 10. Ila ile simu sikuipokea kulingana na mazingira ya msiba. Baadaye mida ya saa 11 mimi mwenyewe nikabidi nimtafute. Nikamuuliza vipi, niliona miskolu yako. Akaniambia bwana, nimeenda polisi wamenipa arabia ya kumtafuta mke wangu. Kwa hiyo naanzaje? Nikamwambia sawa. Cha kwanza, popote utakapoenda, iwe ni kijiji iwe ni mtaa, tafuta uongozi wa serikali, toa ushirikiano na kutoa taarifa kwamba namtafuta mke wangu. Watakupa ushirikiano na kuna sehemu watasaini. Akanambia sawa. Basi hiyo jana ikawa imepita. Leo asubuhi mimi nimeamka kwenye makazi yangu, niko shamba kidogo, polisi kata akanipigia simu. Mwenyekiti uko wapi? Nikamwambia niko mazingira ya shamba. Akaniambia nakuomba ofisini kwako. Nikaenda ofisini tukakutana na polisi kata. Akanambia kuna ugeni unakuja kutoka kituo cha polisi, naomba tuwasubirie. Nikamwambia sawa. Basi tukakaa pale ofisini na polisi kata, kampigia simu mtendaji, alikuwa hajafika, alikuwa njiani naye akafika. Tukampigia simu na polisi kata mmoja hivi wa upande wa pili Mpunguzi, naye akafika. Tukawa tumekaa pale. Basi baadaye akasema bwana, hawa askari wameshafika, naomba twende kule uwanjani, kwenye uwanja huo hapo. Akasema haya twende. Tumechukua bodaboda, tumepanda mshikaki mimi na polisi kata. Baadaye nikapigiwa simu na askari mmoja ambao walikuwepo kwenye tukio hili. Akamwambia mwenyekiti uko wapi? Nikamwambia niko ofisini. Akamwambia tunaomba ufike kwa Isaac Sisi tuko hapa. Nikamwambia sawa, tuko kwenye bodaboda tunakuja. Tukaja tukafika, kufika hapa nikakuta mkuu wa kituo pamoja na maaskari wengine na mtuhumiwa akiwa kakaa hapo chini. Baadaye wananchi wakajaa, mkuu wa kituo akawatuliza wananchi wakatulia, akaanza kutoa maelezo kwamba jamani, sisi tulipewa taarifa, huyu kwanza ndugu alikuja kutoa taarifa kwamba kapotelewa na mke wake, lakini baadaye kuna mwananchi alipiga simu na kutoa taarifa kwamba huyu aliyekuja kutoa taarifa kwamba mke wake kapotea ni habari ya uongo, sio ya ukweli. Alimpiga mke wake na akamfukia kwenye shimo la choo. Naomba mfanye taratibu za kufuatilia, mtabaini, mkachunguze, mtabaini hilo tatizo. Mkuu wa kituo ndo akatoa taarifa hiyo, wananchi wote wakabidi wasikitike sana kwa hiyo taarifa. Baada ya hapo wakamnyanyua mtuhumiwa, tukaingia naye ndani, akaanza kuonyesha kimoja hadi kingine. Wakamuuliza ehe, tukio lilianzaje? Akasema yeye alikuwa kwenye mpira, alirudi majira ya saa 6 usiku. Alivyofika akawa anaona kagizagiza kwenye hii nyumba kwa nyuma, yani kwa nje pale, akawa anaona kama kagizagiza fulani, yani kama kuna watu. Baadaye alivyowasha simu kumulika hivi, akaona kuna watu, mke wake kalala na mwanaume kalala juu. Alikuwa na lifimbo fulani, yani ni mpini wa jembe. Akataka alivyokuwa anadai, akataka ampige yule mwanaume wa juu. Alivyofanya hivi kichwa, lile fimbo likafikia kwenye kichwa cha mke wake, na hatimaye umauti ukamfika, na ndo akafanya zoezi la kufanyaje, la kwenda kumtumbukiza kwenye shimo la choo. Maaskari wakaanza kumhoji pale, tukaingia naye ndani, akaenda kuonyesha hilo limpini alilotumia, na tukaenda mpaka sehemu ya tukio pale alipomfikia, akaonyesha kwamba ni hapa. Basi mkuu wa kituo akasema hatuna mamlaka ya kufukua huu mwili kwa vile ushafukiwa, mpaka tukaombe kibali mahakamani. Basi hilo zoezi likawa limesitishwa, wakasema tunaomba mwenyekiti pamoja na ulinzi wa serikali yako uendelee kubaki hapa kuzingira hii sehemu, tukio lolote lisifanyike mpaka tukachukue kibali tuje tufukue mwili. Ndio tatizo lililokuwa hivyo mpaka sasa hivi hapa tulipo.
Kwa hiyo hilo tukio la yeye kumpiga mke wake mpaka kumfukia lilitokea lini anavyosema yeye?
Yeye anavyodai lilitokea siku ya Jumapili. Sasa hiyo siku ya Jumapili mimi ndo alikuja kunipa taarifa saa 9. Na alikuwa na yeye anasema Jumapili kwamba ilitokea usiku saa 6. Lakini mimi alinipa taarifa saa 9 alasiri. Ina maana inavyoonekana hili tukio lilifanyika Jumamosi usiku kudamkia Jumapili. Maana Jumapili ndo alinipa taarifa, afu yeye anasema Jumapili hiyo ndo ilifanyika tukio, na kati taarifa ishatoa kwangu.
Kwa hiyo mwili una siku kama 4 umefukiwa.
Inavyoonekana utakuwa na siku 4 umefukiwa huko ndani ya shimo.
Marehemu alikuwa na watoto wangapi?
Marehemu alikuwa na watoto 4.
Na umri wake kwa kukadiria ni miaka mingapi?
Yule kwa kadienza kana miaka kwenye 30 kasoro hivi, maana alikuwa bado ni binti sana, sio mtu labda mkubwa sana. Alikuwa bado mtoto mdogo.
Na majina yake anaitwa nani nani?
Jina lake alikuwa anaitwa Rebecca, ila majina mengine sasa sijajua, maana kwao ni mbali, hata wazazi wake siwajui.
Rebecca nani?
Nilikuwa natambua tu jina la Rebecca.
Natamani kujua, yani kabla ya wewe kupata taarifa hiyo, uliwahi kusikia tukio lolote la wao kupishana, labda kuwa na ugomvi kuhusiana na masuala hayo?
Iliwahi kutokea alikuwa na ugomvi na mke wake siku za nyuma. Na yule pale hususan asilimia kubwa alikuwa na wivu tu wa mapenzi. Mwanamke akishaenda kutafuta riziki, maana mke kazi yake alikuwa ni kwenda kuuza pombe. Akiuza pombe anapata chochote kitu, anakuja analisha familia. Na 100% mwanamke ndo alikuwa kipaumbele kuilisha familia kuliko mwanaume. Kwa hiyo kuuza pombe anapata riziki kidogo, anakuja anakula. Lakini sasa mwanaume alikuwa anaashumu kwamba yule anakuwa na wanaume wengine. Lakini haikuwa hivyo, ni yule alikuwa wivu wa mapenzi tu.